Usiku. Tutu kanisani.
Hapana baba, tunaenda mafundisho, kesho kuna mtihani.
Kwenda kazini.
Hapana, kesho kuna mtihani, nataka niende.
Alafu wahi kurudi.
Sawa. Mwendeni bwana, mimi nimetoka.
Ngoja nije na bakora.
Ngoja nije na bakora.
Eh, yule si Kimwaga. Yule kweli Kimwaga yule. Wewe vipi mwanangu?
Safi.
Mbona inakuwaje, mbona umekaa hapo unasikitika?
Kama kila asubuhi asubuhi tunamshana kwenye mafundisho, mimi sitaki.
Kama mimi yule mzee Kigoli. Wewe labda nikachunge mbuzi kuliko kwenda mafundisho.
Kwa samaki.
Alafu kweli nikaboe samaki.
Mafundisho.
Ndio maana. Leo mnaenda mafundisho.
Eh, kwani nini?
Katekista anasema msipoenda mafundisho hamfanyi mtihani wa kupokea Komunio Takatifu.
Au usituambie. Twende tukavue samaki.
Tunaenda.
Tunaenda.
Hadi kwa katekista.
Kaseme
Mafundisho.
Nini?
Mafundisho.
Nyie mnapigania nini?
Eh, mama mtakatifu.
Mnapigania nini? Nyie twendeni kanisani, kesho kuna mtihani.
Tuambie shida zako, unasikia?
Nyie mnaenda kuvua samaki baada ya kwenda kanisani. Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mwingine kwanza.
Mtakapojua, tuondokeni.
Duniani.
Milele amina. Hey, mbona mko wachache sana?
Wengine wameenda kuvua samaki.
Haya, tena siku ya mwisho. Yaani tuendelee tulipoishia. Cha usiku, unaweza kuniambia Ekaristi Takatifu ni nini? Sakramenti ya Ekaristi Takatifu ni sakramenti ya mwili na damu ya Bwana yetu Yesu Kristo, Mungu katika maumbo ya mkate na divai. Vizuri. Cha kupimbi, Yesu Kristo aliweka sakramenti ngapi?
Sakramenti saba.
Vizuri. Kwa leo tutaishia hapa. Jioni saa 9:30 kuna kikao, mkaambia wazazi wenu wawahi. Sijui tumeelewana? Ndio. Asimameni tufunge kwa sala. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Haya, mwende nyumbani. Kama Kimwaga. Milele amina. Kuna kikao leo, lakini sijamwona Kimwaga kwenye mafundisho.
Sijamuona, mbona nimemruka siku na mapema kaja akasema naenda mafundisho.
Kwenye mafundisho hajafika, itakuwa kapitia kwenye makundi ya watoto wasiosikia. Naomba ufike kwenye kikao sasa hivi.
Sawa katekista, mtoto akirudi huyo nitampiga.
Haya.
Haya, kwa heri. Yaani mtoto leo akirudi utampiga, yaani sio akaenda wapi? Mafundisho hajaenda, kaenda kuvua samaki. Hivi mtoto analeta matatizo.
Rafiki yangu, tutaonana kesho bwana.
Ya, yaani nitamtandika huyu mtoto huyu.
Kwa mbili kutoka.
Hivyo mtoto kwa nini unadharau?
Mtoto lazima niwe na dharau.
Kwa nini unadharau mtoto?
Lazima niwe na dharau, kwani nini?
Na kwa nini mafundisho hajaenda?
Nimeenda katika muongo wa kudanganya.
Kwa hiyo katekista yako Mungu hivyo mtoto anabishana na katekista yako.
Mara kitaumana, kitaumana leo kabisa. Leo kitaumana.
Jamani, wewe mtoto wako unaniambia hivyo?
Kitaumana.
Mtoto mwenyewe unaniambia hivyo?
Niambie mzao mbuzi au?
Yaani mtoto.
Tuongee na maiki.
Cha usiku na kanunulie sigara dukani.
Baba tumevaa. Mimi ndo mnaenda leo kanisani.
Ng'ombe hanenepi siku ya mnada. Na usituambie shida zako. Wenyewe tunafuga ng'ombe.
Leo mwende, mnaona mnaenda kanisani. Haya, tuende tuone matokeo yenu. Kwani mtihani kitu gani bado tunaenda mbele kwa mbele. Sawa, twendeni.
Saidia.
Tumsifu Yesu Kristo katekista. Milele amina. Leo mmekuja wengi. Haya. Tatuchenga, ulikuwa wapi siku zote hizo?
Nilikuwa naendesha bodaboda chuo.
Ndio unajua. Kila mtu akae kwenye nafasi. Mstari 1:30, anza mtihani.
Pointi ya kwanza.
Jina lako, hakikisha umejaza maswali yote.
Mpe mwingine aseme. Sina
Hamna.
Tusamehe Father, tusamehe.
Hamna. Hamna msamaha, mmefeli mnachofundisha katekisimu.
Mzee Kigoli ataniwa amechinja mbuzi.
Kwa nini hawa watoto wamefeli hajui maana hata sakramenti?
Paroko, mimi nimewafundisha vizuri, itakuwa ni ujinga wao wenyewe, maana alikuwa ni watoro.
Haya, atapata komunio na wale ambao wamefaulu mwambie wajiandae kwa ajili ya komunio.
Sawa. Ajili ya sherehe ya Ekaristi Takatifu. Mnialike kula ubwabwa eh?
Sawa.
Hey, baba, nimefaulu mtihani.
Umefaulu kweli mwanangu?
Ndiyo.
Haya, umeisha.
Kristu tumaini letu. Bila shaka igizo letu tumelisikia na tumeliona. Hivyo sisi kama watoto tunatakiwa kuwa wasikivu kwa yale yote tunayoelekezwa na wazazi wetu, hususan masuala ya dini yetu. Tusiwe kama kikundi cha Kukundimu na wenzake, mwishoni waliishia pabaya. Pia wazazi wetu tunaomba msiwe kama baba cha usiku, msiwazuie watoto wenu kwenda mafundisho. Asanteni kwa kunisikiliza. Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi mengi mengi sana kwa watoto wetu. Safi kabisa. Safi. Anasema ni kwa sababu tu muda umeisha, ungeweza kuendelea.